DW Habari za Afrika.
Geneva. Shirika la Afya Duniani WHO limesema linatafakari kuitisha kamati ya wataalamu ili kupata ushauri iwapo inafaa kutangaza hali ya dharura kimataifa kuhusu ugonjwa wa homa ya nyani kama ilivyokuwa wakati wa mlipuko wa janga la homa hiyo mnamo mwaka 2022. Hofu inaongezeka ya kuenea kwa aina mpya ya homa ya nyani iliyogundulika katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na sasa katika nchi kadhaa jirani ya Kongo. Ugonjwa huo hatari unaoambukiza haraka kuliko aina zilizopita za homa hiyo inayoongezeka Kongo tangu ulipozuka mwezi Septemba mwaka jana. Homa hiyo inayosambazwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mtu mwingine husababisha vipele kwenye mwili mzima. Kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa barani Afrika CDC kimewaorodhesha watu 14,479 waliothibitishwa na wanaodhaniwa kuwa na ugonjwa huo. Watu 455 wameshafariki nchini Kongo hadi kufikia Agosti 3. Abuja. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limevituhumu vikosi vya usalama vya Nigeria kwa mauaji ya waandamanaji wapatao 21 katika wiki moja ya maandamano yaliyochochewa na kupanda kwa gharama za maisha. Mkuu wa shirika hilo nchini Nigeria, Isa Sanusi, ameliambia shirika la habari la AFP hii leo kwamba idadi hiyo imeongezeka kutoka idadi ya awali ya watu 13 baada ya Amnesty International kuthibitisha mauaji mengine ya watu saba katika jimbo la Kano na mtu mmoja katika eneo la Azare kaskazini mashariki mwa jimbo la Bauchi. Hata hivyo, polisi na wanajeshi wa Nigeria wamekanusha kuhusika na vifo hivyo. Wakati huo huo, msemaji wa idara ya usalama katika jimbo la Kano, Peter Afunanya, amesema raia saba wa Poland wamekamatwa kwa kosa la kupeperusha bendera za Urusi wakati wa maandamano ya wiki hii katika jimbo la kaskazini. Niamey. Marekani imekabidhi kambi yake ya mwisho ya kijeshi kwa mamlaka ya Niger. Kambi hiyo ilikuwa mojawapo ya vituo viwili muhimu vya Marekani katika mapambano yake ya kukabiliana na ugaidi. Wizara za ulinzi za Marekani na Niger zilitangaza kwenye taarifa ya pamoja baada ya Marekani kukabidhi kambi ya kijeshi nambari 201 katika jiji la Agadez. Mapema mwezi huu wanajeshi wa Marekani waliondoka kutoka kwenye kambi nyingine ya wanaanga nambari 101. Kambi hiyo ndogo ilikuwa ni kituo cha ndege zisizo na rubani katika mji mkuu wa Niger, Niamey. Wanajeshi wa Marekani wana hadi Septemba 15 kuondoka katika nchi hiyo ya Sahel baada ya kufikia makubaliano na serikali ya Niger. New York. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeidhinisha wanajeshi wa kulinda amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoa msaada wa kiufundi na vifaa katika vita dhidi ya makundi ya waasi. Azimio hilo lilipitishwa kwa kauli moja la kuruhusiwa ujumbe huo wa amani SAMI DRC chini ya kile kilichotajwa kama uratibu ulioimarishwa. Ujumbe huo wa SAMI DRC unaojumuisha wanajeshi wa kanda ya kusini mwa Afrika waliopelekwa katika jimbo la Kivu Kaskazini umekuwa ukivisaidia vikosi vya serikali ya Kongo kukabiliana na waasi wa M23 wanaodhibiti eneo kubwa la mashariki tangu mwaka 2021. Baraza la Usalama pia limeyapongeza makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosainiwa Julai 30 kati ya Kongo na Rwanda na limetoa wito wa kuhudumu na kudumisha makubaliano hayo. Mwisho wa habari za Afrika.